Yohana 14:1.
Inasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Ndiyo. Msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mwamini Mungu, Niaminini na mimi. Ngoja, rudia msomaji, hawajasikia.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamo ama mnapo, wacha tumie niweke hapo, mnapomwamini Mungu,
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Niaminini na mimi. Endelea.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama si hivyo, Wachia kidogo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu kinaitwa ubinadamu. Sema ubinadamu. Sema ubinadamu. Ongeza sauti. Hebu niulize swali. Wangapi ambao wanaongeanga na mtu kwa mtandao hawajawahi kuonana? Hamjawahi kuonana na rafiki yako, mnaongea, mna chat, mnapiga story, mnaongea hata mpaka saa 7. Wacha kukataa kuinua kamera haija kumulika, inyoshe tu mkono. Asanteni sana. Huyo mtu mnaongea naye kwa kamera, kwa TV, alafu anaongezako neno la Mungu pale. Anasema the Bible say, unajua mimi si mzuri kwa Kiingereza, but aongeze Bible inasema upendo na udumu, upendo wa ndugu. Huwa unasikia haje huyo mtu? Huyo mtu huwa unampata aje? Huwa unamwona huyo mtu ako so holy? Umeelewa? Huwa unaona kama ule mtu hana dhambi yoyote? Huwa unamwona huyo mtu kama ako mwaminifu? Huwa unaona huyo mtu ni mtakatifu kuliko chochote kile? Kwa sababu kitu unakutana nacho haujakutana na body, umekutana na spirit, only spirit. So wakati uko na only spirit unaonekana uko very perfect. Unajua kwa nini Yesu alisema nabii anaheshima isipokuwa tu kijiji cha kwao? Kwa sababu wale watu walikuwa wanamjua mpaka kuzaliwa. Mama yake ni Mariamu, anakunywanga chai tu kama watu wengine, tena alikuwa anapasua randa. Sasa hata wakimuita hawamuiti kwa jina Bwana Mwalimu, wanamuita labda jina mtoto wa Yusufu, mtoto wa Saramala. Haleluya! Sasa walikuwa na ubinadamu kwa sababu walimzoea. Are you getting me? That's why wewe ambaye unaweza kucommunicate na mhubiri ambaye unamwona kwa mbali kwa televisheni, mwanandoa ama mchumba unayekutana naye kwa mbali, huwa unamuona koholi kuliko wale ushaikutana nao, maana ushaikutana nao umeona weakness ya body. Kwa hivyo kwenye akili yako hutadhania kwamba uko mahali sawa, kumbe kakosea. Siku utakutana na yeye utaanza kuona vitu vingapi? Viwili. Utaona spirit yake na body. Hapo ndipo utagundua kumbe ni mfupi sana. Hapo ndipo utagundua kumbe masikio imejikunja hivi kama jembe ya trakta. Hapo ndipo utagundua kuna pua moja liko hivi. Hapo ndipo utagundua akilala anang'orota sana, mpaka unamwambia we unanisumbua na kung'orota kwako. Hapo ndipo utagundua akianza kukula anakula bila ku. Hapo ndipo utagundua ananuka miguu. Akitoa viatu hata aoshe namna gani, hata aeke boda zinanuka. Hapo ndio utagundua kwamba halo, utaanza kuona bodi. Kwa hivyo Yesu anaposema mnapomwamini Mungu niaminini na mimi. Kwa nini na wametembea na yeye? Hapo mbele anauliza maswali. Kwa sababu hao watu walikuwa wanamwona ni mtu wa nini? Wa kawaida. Wao wanataka kumwamini Mungu, hawana haja na yeye. Are you getting me? Wakawa wanatatizika kwa sababu wanasema tunataka Mungu. Ndiye akawaambia mnapomwaminini Mungu niaminini na mimi. Kuna watu ambao hawawezi kuunderstand neno la Mungu kwa sababu tumezoeana, mpaka hata wengine wanajua mali nakoishi, wanajua mpaka background yangu, wanajua menu yangu, kama sijatoka ni kata shingo omena. Hawa watu kuwahubiria ni kibarua sana. Bwana Yesu apewe sifa. Pastor Maureen, wale watu mlisoma na wao kuwahubiria, wale wanakujua ni impossible. Sasa nikikupeleka Western kila mtu atakwambia mtumishi wa Mungu, lakini hapa watakuita kasichana.
Haleluya. Kuna mtu hajanielewa. Mnapomwamini Mungu, niaminini na mimi pia. Alafu akaongeza hapa akasema nini? Nyumbani, nyumbani muna nini? La sivyo nisingewaambia. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Unapomwamini Mungu, niaminini na mimi pia. Hilo neno huwa linasababisha kukueleza unapomwamini Kristo aliyekuja hapa akasema, na nikienda nitawachieni Roho Mtakatifu. Ikiwa utaamini Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako na uamini hili neno na uamini Yesu aliwahi kuja dunia hii akaiona venye iko, na yeye ndiye anatujua na anajua madhaifu sana. Yule mtu ashai kuja nyumbani kwenu anakujua kuliko yule anayeelezewa. Yeye anajua hii dunia, anasema duniani mnapoishi mnamo dhiki nyingi, ila jipeni moyo. Anajua kukosa, anajua kupigwa vitwa, anajua yote ambayo mwanadamu anapaswa kupitia duniani. Unapomwamini yeye, mwaminini yeye. Ani nyumbani mwa Baba muna makao mengi sana, muna makao mengi sana. Hilo neno ninapolisoma nakuja najiweka pale, nasema yawezekana Ganahola, unasema viwanja vimenunuliwa, lakini kuna makao mengi sana katika jina la Yesu. Unajua yawezekana, wacha nikwambie siri. Yawezekana ile uwanja unapitanga, we angalia huko baba, ile uwanja unapitanga ukienda dukani, ile duka unapitanga ukienda kununua ni la kwako. Nikupe kisa kimoja. Mimi wakati naingia hapa nachimba msingi, kuna rafiki yangu alikuwa anakaa stylish, anashiriki kwa kanisa la Mbela, akaniambia, "Pasa, nimeona bidii yako, nimeona maombi yako. Unajua sisi wakati tulikuwa pale kwa mzee wetu Mbela, tulikuwa wazee tukajitolea, tukawa tunalima kama venye wewe unalima tu. Wewe ni pasa lakini unalima pia." Yeye alikuwa analima tu, alikuwa anajiunganisha na sisi kama tu mtu wa kawaida. Akawa analima mchanga, tukawa tunajenga kanisa la makuti, watu wakaondoka, wakiondoka, wakiondoka. Lakini akasema, nyinyi mliobaki na mimi mpaka dakika ya mwisho, hakuna mwenye hataondoka Mombasa kama hana viwanja wala hana gari. Wakati huo niko sina kazi, niko na watoto wawili, nadaiwa miezi 6 nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Anadaiwa miezi ngapi? Si useme kwa sauti. Tukiendelea hivyo, watu wakasema nyinyi mnafanya kazi ya kanisa, hakuna lolote. Kilichoniudhi sana, siku moja mvua inanyesha, nikapata landlord amefungia mke wangu nje na watoto, nikamuomba, nikamlilia, akasema we kazi yako ni kanisa, nenda ukaliwe, enda kanisa ukaishi kanisani. Akaondoka na mke wake, akaomba jirani mahali akalala. Haleluya. Hiyo hiyo wiki akaenda hiyo, kutoka hiyo wiki kutafuta kazi, akaingia kazi. Alipoingia kazi akaajiriwa, akakopa loan, akanunua uwanja. Lakini kabla atoke kwa ule mama alimwambia, mimi naenda mama, umenifukuza. Na sio kwamba nina pesa nimekosa kulipa, lakini nakuhakikishia ipo siku nitakupangishia nyumba. Haleluya. Akaenda akanunua uwanja, akajenga room mbili, akaongeza room ya tatu, akanunua pikipiki. Yule mama mtoto yake akashikwa na magonjwa, bwana akawa amekufa, akashindwa afanye nini, akauza hiyo uwanja kupeleka mtoto wake hospitali. Mtoto akapona, lakini uwanja umefanya nini? Akawa anazunguka akitafuta rental. Akaona kuna nyumba zimejengwa juzi nzuri za 2,000. Akigonga akaona yule mzee anatoka, akamuuliza mwenye hapa yuko wapi? Akamwambia ulikuwa unasemaje? Akasema hapana, nilikuwa natafuta nyumba ya kupangisha. Akasema ni mimi. Yule mama alianguka pakaza kusema uliniroga. Fukuza mtu kama unataka kumfukuza, lakini usitaje kanisa. Usitaje kanisa ndani. Mwambie tu toka, lakini usimwambie enda ukakule hiyo kanisa. Kanisa kweli alikula na likamwambia na wewe utanitafuta. Kwa hivyo mtu yeyote anayetukana, acha kutukane wewe kama tu wewe, lakini asiingize kanisa la Kristo, litamwadhibu. Wacha nitukane mimi kama mimi, lakini asiseme hilo kanisa lenyu, na tunajua kanisa ni la Kristo. Hakuna kanisa la mtu duniani. Believe me or not, siku moja utamwona akifika hapa akiomba msaada. Hiyo nakuhakikishia. Jihadhari kumtukana Kristo. Jihadhari Maneno mabaya kwa ajili ya mwili wa Kristo utakutesa. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeingia kanisa pale, nilikuwa naombea kwa kibanda pale kwa baa. Mama moja kwa na kibanda ya tomato. Mimi na watu wameanguka, mapepo zinapiga kelele. Mama nasikia kwa nje, watu wametulia sasa. Wewe unataka pia uombewe? Hata shida gani? Kibanda iko hapa. Wewe toka, enda ukaombewe. Mwingine akapita kaniambia wakati naomba, huyu pastor anaomba kama kondoo tu. Nikasema correct. Huyu mama alikuja hapa tena, nilikuwa namweka maombi ya kufunga kwa makusudi. Ameenda ufunge siku 3 na niko na hasira. Mwambie utaguruma kama kondoo mpaka upige kelele. Kuna maombi mengine utoe mpaka utoe sauti. Akaanza kuomba hivi. Nikasema kondoo namba 2 wewe. Chini ya maji. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa najilipizia kisasi. Umejua kama mimi ni kondoo sasa? Na akafunguka, na mpaka leo anasema pastor ulinifundisha maombi nikichemuka. Nasema kondoo. Haleluya. Piga sadaka makofi. Yeyote anayekudharau na kukutukana mngojee tu na usimkumbushe, na hata ajuangi, labda leo aone hii. Aone hii clip ndiye atajua kumbe pastor alikuwa ako na hiyo kitu kwa kichwa bado, na alijua. Sijaimwambia. Kuna watu ambao watakukataa, lakini nyumbani mwa Baba mna makao mengi. Siku moja atakuweka katika faida. Kila kitu kina faida yake. Ulevi una faida yao, ama una matokeo. Acha tumia lugha matokeo. Matokeo ya ulevi, utaambiwa figo umeziharibu kwa pombe, bangi, sigara, uende una figo umeoza ndani. Hiyo ndio matokeo. Wanawake wamekuchanganya, huwezi kuolewa. Wanaume wamekuchanganya, huwezi kuoleka. Hiyo ndio matokeo ya starehe. Kwa hivyo pia mambo ya kanisa ina matokeo yake. Hauwezi kushinda hapa Saturday ukeshe umalize na zero. Ipo siku utaleta ushuhuda wa kushinda kanisani. Ipo siku utasema betri zilikuwa zinakata na nunua. Utakuja simulia wajukuu wako. Hakuna mbegu nzuri inaoza, lazima itamea tu, hata kama itachelewa. Na kitu lazima, Biblia inasema haiwezekani mbegu kumea kabla haijaoza. Yawezekana leo watu wanaona kuoza kwako, lakini siku utaota, au utaota na hiyo sura ya kumea. Ukipanda hindi alitoki kama hindi, linatoka kama jani. Likitoka kama jani hawaelewi ni nini kinaendelea, mwisho litazaa hindi. Saa hii watu hawaelewi maisha yako, watu hawaelewi system yako, lakini end of the day kama unamtegemea Mungu, wataona ni nini ulikuwa unafanya. Wacha nikwambie kitu kimoja. Kama umeamua kumtumikia Mungu, usimtumikie Mungu kwa kubahatisha. Usimchezee, yani wewe sema Mungu mimi naamini tu. Ipo siku kama vile Biblia inasema mkumbuke Mungu siku za ujana wako. Uzee ukija atafanyaje? Na mkumbuka mtu anaitwa Iziti nani aliugua? Aliitwa Zakaria manani? Ezekieli. Akaugeukia nini? Akamwambia Mungu, kumbuka nilikufanyia bla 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 bla. Mimi najua sasa watu wanakuwa na kama mjinga. Watu wanakuwa ukija kanisani kama hatuna akili. My friend, tuko na akili sana. Na tunaelewa kile tunachokifanya. Kama kweli tu najua mimi naenda kumwabudu Mungu, na najua Mungu aliyeniumba hataniacha. Hataniacha ushuhuda wangu uharibike. Basi mfuate yeye na moyo wako wote. Iko siku utasimama katika uwanja mkubwa uambie watu Bwana apewe sifa. Hapo wamekwambia mheshimiwa pita huku. Haleluya. Sijui, sijui imekuwaje, sijui. Hiyo wimbo itakuwa inaimba ndani yako. For now unaona kama umetupa dira. Haleluya. Anasema aminini hili, kama sivyo nisingewaambia nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Lazima uamini kwamba kuna kitu Mungu atafanya katika maisha yako before ukufe. Ambia Mungu, pumzi isiondoke ndani yangu, sijaona matendo yako katika maisha yangu. Nimekutegemea aidha ni mwaka mmoja, miezi miwili, miaka mitatu, but nimekutrust wewe katika neno lako, halitaniaibisha. Lakini katika hayo yote, understand neno moja, lazima kuna vizuizi mbele. Haiwezekani eti wewe utamtrust Mungu pite rahisi. Kutakuwa na vishawishi, kutakuwa na watu watakwambia njoo, toka huko, huko si kuzuri.
Kuja huku, nilikuwa huko siku nzuri, kuja huku. Eliya nabii yake atachukuliwa leo, toka huko. Kuna watu watataka kukutoa. Chukulia tu mfano shule. Wakati unasoma shule, kuna wanafunzi tu wanang'ang'ananga kukutoa shule, si ni ukweli? Wanakuambia twende tuvute bangi, twende tuzitembelee marafiki, twende wakitufukuza, twende, si wanakuanga wako. Bwana Yesu apewe sifa. Tuchukulie wapi kwengine? Kwa wandoa. Kwani ni watu wangapi wamekuambia uachane na ule mume? Ni watu wangapi wamekuambia uachane na ule mke? Ni ukweli ama ni uongo? Wengine pia ni watu wazima mpaka unaona wana hekima, si ni ukweli? Ukianza biashara wataanza kuambia mimi nilianza biashara nikashindwa, hiyo biashara inanga faida. Hata hii kanisa kuna watu tena wengine ni marafiki zako watakwambia utoke. Understand? Hiyo ndio mwanadamu.